Yes, the New Wave Sound and Entertainment lipo jina la Rayvanny ambaye amekuwa selected na FIFA kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kuperform katika kombe la dunia. Bonge moja la luck kutoka kwa Rayvanny ambaye ameandika historia kubwa katika tasnia ya Bongo Flava. And Rayvanny kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026 ni miongoni mwa baraka kubwa katika kiwanda cha Bongo Flava. Msanii wa muziki Rayvanny ametangaza kuwa atakuwa miongoni mwa wasanii watakaoshiriki katika tamasha la FIFA Countdown Concert kuelekea mashindano ya FIFA World Cup mwaka 2026 huko Toronto nchini Canada siku ya kesho Jumatano Juni tarehe 10. We know kwamba hapo awali ilitangazwa rasmi kuwa Nora Fatehi atakuwa miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kupanda katika majukwaa makubwa ya FIFA World Cup 2026, na utakumbuka zaidi kwamba Nora Fatehi amefanya ngoma kadhaa na Rayvanny ambazo zimekuwa hiti kwa upande wa kimataifa. So this time around Nora Fatehi, baadhi ya mashabiki wanaamini ndo aliyempa shavu Rayvanny kuhakikisha anafika hapa, na utakumbuka kwamba goma lao la Pepeta ambalo lilifanya poa sana, lakini vile vile kurudia ngoma ya Oma Matetema, bonge moja la track ambalo limeleta mafanikio makubwa katika kiwanda cha Bongo Flava. This time around ilipo jina la nguli huyo Rayvanny Chui ambaye amekuwa selected na FIFA kutoka pale Dar es Salaam Tanzania na kwenda kuandika historia mpya katika miji ya watu. Zaidi ni kwamba Rayvanny anakuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuandika historia kwenda kuperform katika kombe la dunia, miongoni mwa wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na kipaji kikubwa, energy, pressure na vibe time ambao wanakuwa wanafanya makubwa zaidi. Pale IG Rayvanny ameweza kutusanua kila ambacho kinaendelea katika hili. Ameandika kuwa big dreams come true, let's go, see you tarehe 10 Juni 2026. Na pale akaposti picha ambayo wameweza kumposti pale FIFA Countdown Concert Toronto 2026. Yes, hii ni kubwa na ni miongoni mwa safari yenye mafanikio makubwa katika kila ambacho anakiamini Rayvanny. Kupitia IG amezidi kudhibitisha na kusema kwamba hili ambalo linatokea sio ya kwake tu, bali na mashabiki wamefanya kazi kubwa, lakini vile vile historia inaenda kuandikwa kwenye vitabu mbalimbali na kwenye masikio na vichwa vya watu kwa kile ambacho kinaenda kutokea pale tarehe 10 Juni 2026. Ni miongoni mwa stori ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye upande wa kimataifa. Kwa upande wake kama shabiki wa muziki wa Bongo Flava, ni msanii gani ambaye unatamani awepo next concert ambayo inakuja kwa mashindano ya FIFA World Cup? Au sio bwana? So this time around lipo jina la Nguri Rayvanny ambaye anaenda kuandika historia katika kiwanda cha Bongo Flava. Yes, one more time. This is The Rain Media. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe, wenzenu utazidi kuwa kwanza kupata sauti yetu kama hii hapa ya madini, ambapo Ruge the Great muda wote ni kwa nyuma ya kipaza hapa, nyuma ya hiti kukutonya ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi kubwa kwenye upande wa burudani, ambapo Viva ni Boy ameenda kuandika historia kubwa pale Toronto. One more time.